Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz.
Simba.
Naona bwana jamaa sasa hivi ameamua kuwa anatuonesha ratiba yake jinsi ambavyo ilivyo.
Sasa hivi ni mwendo anaonyesha kwamba ni kiasi gani yeye anafanya kazi sana, na ndio maana kaandika hapo neno kwamba ndio maana mimi nakuwa tajiri, eh? Kwa msishangae kwa nini nakuwa tajiri. Simba na mbwembwe jamani, eh?
Lakini jamaa na tukiacha masiala anapiga kazi.
Lakini anafanya kazi sawa, lakini sasa mi nikawa nawaza tu hizo kazi ambazo anazofanya albamu hii mpya au ni nini? Kwa sababu kama albamu kwa sababu yani kama ni albamu basi ni albamu nyingine, kwa sababu ameshatoa nyimbo nyingi, tumemuona mara ameenda mawapi, Zanzibar, South Africa, Zanzibar, wapi nini, na akasema alienda South Africa akasema kama naenda kwa ajili ya maandalizi ya albamu, akarudi akaja akasema kwamba albamu karibia imekamilika, vitu kama vile, akaenda Zanzibar, kutoka Zanzibar akaenda tena kumuona Marekani, anarekodi kwa studio na wasanii wengi, tena sisi karudi tena Tanzania, the same thing anafanya kile kile.
Kwa maana yake albamu haijakamilika.
Kwa hiyo tunashindwa kuelewa mwamba anacho ni albamu ile ile au ni kitu kingine, au nyimbo baada ya kutoa albamu akina Harmonize na Alikiba ameona kidogo kuna vitu fulani ambavyo havijakaa sawa, imebidi azipige chini nyimbo zingine aweke zingine tena tunge upya, au inakuwaje?
Hatujui. Diamond leo bwana, kinachoonekana ni kwamba ameamka saa 8 na dakika 24 kwenda gym.
Saa 8.
Dakika 24.
Saa 8 dakika 24 na nusu akawa ameamka.
Juzi ilikuwa ni saa 9 na nusu.
Leo saa 8:24.
Leo ni saa 8 na dakika 24.
Halali kijana.
Lakini kama labda italala kuanzia saa 11 je
Jana saa 11 ya
ya jioni.
jana muda saa 11 hivi, saa 11 alikuwa na kikao na alikuwa kwenye bodi ya kikao, si ni kama mkurugenzi nini bosi alikuwa na kikao mpaka saa 1 hivi usiku. Kwa hiyo maana yake unaona ni mtu ambaye ana harakati nyingi sana. Kwa hiyo ni muda tu anafanya kazi sana, sema mwamba. Anafanya kazi sana. Ni hatari sana.
So saa 8 na dakika 24 akawa ameamka. Tutawekea jamani hapo video. Saa 8 na dakika 27 anaenda gym, anasema kwamba I wish you know what coming, kwamba I wish you know what's coming.
Anatamani mjue
Lakini vile vile saa 9 na dakika 58 kitchen studio kupika ngoma.
studio. Sawa?
Lakini vile vile saa 10 na dakika 8 chakula,
Akawa anakula.
akawa analetewa chakula. Hapa ni wali, nyama ya kuku na ndizi.
Sawa?
Lakini saa 9 na dakika saa 11 na dakika 37 studio.
Saa 11.
Saa 11 na dakika 46 hata Stukizi pia anafanya kazi sana.
Msikizi. Sana. Kwa maana yake ni yeye pamoja na Stukizi Zombie.
Tuangalie jamani hapo video.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo, unaona kabisa jamaa saa 1:59 anasema kwamba kama unashangaa kuniona jinsi ambavyo nilivyo tajiri, basi angalia na ratiba yangu.
Okay. Kwa hiyo mwamba na Mondi. Kwa Mondi ni tajiri. Eh? Kwamba hadi mwenyewe anajijua kwamba mimi ni tajiri.
Anasema if you wonder why I'm rich.
I'm rich.
Anasema so unaweza ukaangalia ratiba yangu hapo.
Jinsi ambavyo anapambana. Kwa hiyo hadi unajua matajiri wako hawajijui kama mimi ni tajiri. Diamond anajijua kama ni tajiri. Yaani matajiri au hawajijui kama wenyewe ni matajiri. Ila watu ndio wanakuwa wanafahamu.
Wewe
Ah, yaani unajua ngoja matajiri sawa.
Mo hajijui.
Ah, yes, unajua kwa mfano nilikuwa nataka nije sasa kule. Jinsi anavyotajwa kwanza yeye mwenyewe haamini. Kwa sababu yeye mwenyewe anakuta yuko inawezekana mzidi mimi Bakhresa kweli. Unajua mwenyewe tu hajiamini, lakini anakuja anaandikwa na Forbes magazeti anasema kwamba huyu ndio tajiri namba 1 Tanzania.
Hamna, wewe uweze ukajua kwamba wewe eti unamwazia Mo eti hivi kweli nitakuwa namzidi Bakhresa. Hamna, kukuta yeye anasema wewe mimi namzidi. Ni kama Monde anavyosemaga bana boy ni namzidi riziki yule.
Lakini unakuwa unaangalia tu kama lakini mzee huyu kaanza harakati kizamani sana. Na kama mimi nimeanza harakati nimemkuta na mzee vitu vingi, mimi waga mzee kuja na B29 sabuni, mimi nikaja na Mo 29. Na mzee kaanza zamani sana, amekuja na Azam ukwaju na mimi nikaja na Mo ukwaju. Kwa hiyo yeye ndo anaanza. Kwa hiyo kama mimi namuiga mshikaji, huwezi kama inawezekana nizidi mimi. Kwa hiyo unaona kabisa hapo inawezekana wasiwasi, lakini Mondi akwambia unaposhangaa kwa mimi tajiri, angalia ratiba yangu pia. Kwa hiyo Mwamba anajijua ni tajiri, ana pesa. Vizuri, lakini kujikubali.
Sasa anaona hata watu wanaomzunguka.
Lakini sasa wewe unaweza ukasema mimi ni tajiri. Unaweza kusema kama kuivipa.
Kama na mahela. Hey, nina magari.
Mondi ana hela tu za kawaida. Mondi ana sio tajiri sana kihivyo. Bado sio
Tajiri wewe unataka nani? Kwa mfano tajiri.
matajiri hapo tu mtu anatajwa hata anamiliki utajiri wa bilioni 200. Sasa wewe kweli ni tajiri. Dola bilioni 200 hivyo unasema kweli ni tajiri, yeah, of course. Mondi bado sana, si kwanza kujiita tajiri. Unajua tajiri ni hatari sana. Ni parefu. Hatari sana kikweli. Mondi kazini amekesha, lakini pia baada ya kufika muda wa asubuhi kuna wana wakawa wamekuja kufanya nao kazi. Kana Allergies the DJ. Walikuwa wamekuja kufanya naye kazi na msanii mmoja kutokea Rwanda huyo.
Ya The Benny. Naona bwana yuko hapa.
Yep.
Sasa namkubali sana huyu mwambo.
Kwa hiyo unaona ni kazi juu ya kazi.
Kwa hii ilikuwa ni saa ngapi? Saa 1 eti?
Kwa hiyo kucha pale.
Kuamsha kucha. Uweze kumwamsha mgeni.
Amka ukafanye kazi maisha yako hivyo.
Saa 8 za usiku.
Maisha yako hivyo.
Saa 8 za usiku.
Kwa hiyo Diamond akamwambia kama mnashangaa yeye kuwa na pesa, basi shangaeni na angalieni kwanza ratiba yake ilivyo, anavyofanya kazi, anavyopambana.
Alafu saa 4 kamili jamaa ndo unaona anajiandaa atoke sasa eti.
Okay?
Waende hata mizunguko zunguko. Bado uko studio.
Bado kazi. Kwamba saa 4 bado, yani bado yuko studio. Estukizi ana kazi sana.
Bado sana.
Ana kazi sana. Na huyo ndo anatumia akili sana, yani kwa sababu huyo
Na mtu ambaye Diamond pia anatakiwa amu appreciate ni huyo mwamba.
ya mshikaji pia ana
Sababu mtu kumwamsha saa 9 kufanyia kazi zako sasa.
ni ile kwamba unajua unafanya kazi na mtu ambaye unafanya kazi na mtu ambaye pia ana uchungu na kufanikiwa.
Pesa kubwa.
Yeye mtu ambaye ana uchungu na kufanikiwa, yeye mwenyewe tu anaweza kawa anakuamsha. Wewe mwanangu, wewe twende mwanangu, wewe sasa bosi yeye, imeshafika time. Yaani yeye mwenyewe ana uchungu wa kufanikiwa, anataka afike sehemu fulani. Yaani anataka naye one day awe ni mtu mkubwa, kwa hiyo anakuwa anafanya kazi. Yaani anakupitia wewe, anafanya kazi kwa bidii hivi na hivi. Kwa hiyo anakutana mwamsha, oh bosi yeye, muda umeshafika basi, tuingie studio nini hivyo yani. Kwa ndio maana mwamba anakuwa anafanya kazi kwa sababu yeye mwenyewe ana uchu na mafanikio. Na siku zote mtu anayefanya kazi kwa sana huwa anafanikiwa. Na Mondi anapenda watu wa hivyo. Mtu anayefanya kazi sana, yani mtu anajituma, anafanya hiki na hiki na hiki. Mondi ndo anaelewa sana washikaji. Ndio maana alikuwa anamwambia Mchaga nani yule Motown Sanya kwamba mtu ukifanya kazi sana mafanikio huwa yanakuja. Usiogope na usio unawaza kufanya kazi. Ukaanza kufikiria fikiria, sasa mimi tena leo. Fanya kazi yani, wewe fanya kazi lazima utafanikiwa. Kwa hiyo hapa Mondi anafanya kazi na mtu ambaye yeye mwenyewe ana passion.
Laiza wapi?
Yeye yupo kazi yake ni finishing, yani kwa hiyo kazi yake ni finishing, zitapita huko kote, anafanya kama mixlizer vitu kama vile inakuja na malizika kwake.
Kila ngoma lazima ipite kwake.
Ndio hizo anazofanya Riser.
Haya bwana. Jamani sisi tuna sisi manake ndo tunatembea na ile kauli ya Sallam SK kwamba sisi tunawasindikiza watu kwenye utajiri. Si ulisema kwamba Diamond amekuwa tajiri?
Salamu Sasa umesikia anasema kama sisindikize mtu kwenye utajiri, maanake
Maanake wewe unasindikiza sasa. Wewe si unasema Diamond ametajirika, unamuona?
Yeah, sure, ni kijana alikuwa anamzidi, lakini bado time ipo, sijakata tamaa.
Eh?
Kwa hiyo naamini kabisa kufikia hata mwaka 2023 25 kwenye uchaguzi wa kuchagua marais wengine tena, na mimi nitakuwa nimeshafika, nishakuwa mtu mkubwa sana.
Eh.